Wakina mama safi, safi. Wakina baba oye. Kama ujumbe mlivyoupata kuwa kutakuwa na timu ya wataalamu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya kutoka kitengo cha TB na ukoma ambacho leo tulipanga kuwa tuje huku kijiji cha Njenga. Kwanza hatujawahi kukifikia hata siku moja kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kutoa elimu juu ya ugonjwa huu wa TB na ukoma. Lakini pia kijiji cha Njenga ni moja ya maeneo ambayo yapo ni hatarishi sana kwa watu wengi kupata maambukizi ya TB na ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo timu hii tutajitambulisha nikianza na mimi mwenyewe. Baada ya hapo ndio tuendelee na utaratibu wa kupeana elimu na nini kifanyike. Sijui tunaelewana wazee wenzangu?
Ndio.
Wakina mama huku mnanielewa?
Ila tunaomba sauti kidogo.
Haya. Tumekuja hapa, hii safari ni sawasawa angekuwepo kiongozi wa wilaya mwenyewe, mganga mkuu wa wilaya, lakini hawezi kufanya kila kitu yeye, maana lazima agawe majukumu kwa wasaidizi wake. Na sisi tunafanya kazi kwa badala yake. Kwa hiyo hiki tutakachokiongea na kupeana maelekezo maanake kimetoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya. Ni kweli hakuna tofauti kati ya TB na kifua kikuu. Kifua kikuu ni neno la Kiswahili, sawa? TB ni kifupisho cha neno la Kiingereza ambacho inaitwa tuberculosis. Kwa hiyo amechukua herufi mbili tu, T na B, kuiweka iwe TB kwa maana ya kifua kikuu. Kwa hiyo wengi huwa wanachanganya, wanaposikia TB anafikiria ni homa nyingine, na anaposikia kifua kikuu anaona ni homa. Kwa hiyo nitaka kwanza tuliweke sawa hilo. Lakini pia tuelewe ugonjwa huu wa TB ni ugonjwa hatari sana ambao ni kati ya magonjwa 10 duniani yanayoua kwa haraka sana. Katika magonjwa 10 duniani ukihesabu 1, 2, 3 mpaka 10, TB ni mojawapo. Lakini malengo ya dunia kupitia Shirika la Afya Ulimwenguni pamoja na Wizara yetu ya Afya kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kuwa huu ugonjwa wa kifua kikuu au TB mpaka kufika mwaka 2035 usiwepo duniani. Tuwe tumeshaumaliza kabisa. Sasa ni nani ataumaliza huu ugonjwa wa kifua kikuu? Sio serikali na sio mganga mkuu wa wilaya, si mkurugenzi au DC ndio atakayemaliza hii TB, bali ni sisi wananchi wenyewe ndio tutakayeweza kuimaliza hii TB, kuitokomeza hii TB tukishirikiana na wataalamu wa Wizara ya Afya. Sijui tunasikika vizuri eh? Zamani ilikuwa sisi wataalamu wa afya tunakaa tu ofisini, tunasubiri watu wameshaanza kuwa na dalili, watu wanaumwa ndio waje ofisini. Imekuja kuonekana kumbe tunawaacha wagonjwa wengi sana, yani watu wengi wanaumwa wapo mitaani hawajijui, na hawajijui kwa sababu wamekosa ile elimu ya kugundua zile dalili za baadhi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo TB. Sasa basi, kwa kugundua hilo, serikali ikatoa maagizo kuwa wataalamu sasa wasikae maofisini. Wataalamu wanatakiwa sasa waende moja kwa moja kuonana na wananchi kule waliko, ili kutoa elimu, wananchi wajue kuwa hiki kifua kikuu ni nini, kinaenezwaje, dalili zake ni zipi, na jinsi gani ya kuweza kujikinga ili mtu asipate maambukizi ya nini, ya kifua kikuu. Naeleweka eh?
Ndio.
Na tukishajua hilo, maana yake mtu atakapokuja kubainika na ugonjwa wa TB, matibabu yake ni rahisi. Na huu ugonjwa wa TB unatibika. Na huu ugonjwa wa TB matibabu yake ni bure. Gharama ni za serikali. Kwa hiyo gharama ya kwako wewe mwananchi ni miguu yako tu kutembea toka nyumbani kwenda eneo la tukio Kupata hiyo huduma na kurudi. Na hili zoezi tunalolifanya leo, wale ambao watakuwa na dalili au viashiria vya kuwa inawezekana wakawa na TB, kuwa inawezekana akawa na TB. Sio tunasema ana TB, kwa sababu mimi na wewe hatujui huyu jirani yangu kama ana TB au hana TB, kwa sababu hakuna anayotembea na bango limeandikwa kuwa mimi nina TB. Au kuna mtu anatembea na bango la kujionyesha yeye anaumwa TB?
Hakuna.
Hamna. Na ndio maana tunasema inawezekana, yani tunakuhisi, kwa sababu hata mahakamani anaopelekwa kule anakuwa mtuhumiwa, sio mtenda kosa. Mahakama ndio inayoamua kuwa unakosa au hauna kosa. Kwa hiyo hata sisi tunakuhisi inawezekana ukawa na TB, lakini vipimo ndio vitakavyobaini kuwa wewe una TB au hauna. Na kama hauna TB, kwa nini una dalili hizo? Hilo swali la pili hilo. Tumegundua hauna TB, lakini kwa nini una dalili hizo? Sijui naeleweka jamani, eh? Sasa basi, TB ni ugonjwa unaosababishwa na wadudu wadogo wadogo sana ambao mimi na wewe hatuwezi kuwaona kwa macho, ila wanaonekana kwa vyombo maalum vya kisayansi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue tu kuwa TB ni ugonjwa ambao unasababishwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mwenye wadudu wa TB kwenda kwa mtu ambaye hana wadudu wa TB. Na wadudu hawa ni wadogo wadogo sana ambao mimi na wewe hatuwezi kuwaona kwa macho, lakini tunaona kuwa hii TB inaambukizwa kwa njia ya hewa, lakini kuna njia nyingine ambazo unaweza ukapata wewe maambukizi ya TB nje ya hewa. Ila asilimia 85 mpaka 90 ugonjwa wa TB unaambukizwa kwa njia ya hewa. Asilimia 15, 10 mpaka 15 iliyobaki ndio hizo njia nyingine. Na njia nyingine ambayo inaweza ikasababisha wewe ukapata maambukizi ya TB ni kunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hayajachemshwa, yasiyoiva. Narudia tena hapo. Njia nyingine ambayo inaweza kusababisha wewe ukapata ugonjwa wa TB ni kunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hayajachemshwa, na endapo tu yule ng'ombe alikuwa tayari ana ugonjwa wa TB. Kwa hiyo kama ana ugonjwa wa TB na amekamuliwa yale maziwa yake yakaja kwako wewe ukayanywa, unapata TB. Sijui nimeeleweka jamani? Hatunywi maziwa ya ng'ombe sisi?
Tunakunywa.
Na bahati nzuri sasa tuna wafugaji wengi sana.
Sana tu.
Sasa ng'ombe wale wa wafugaji kule hatuelewi wanawatibu kwa namna gani. Kwa hiyo tunapoyapata yale maziwa, kabla ya kunywa tuanze kuyachemsha na yaive, na sio kujikinga kwa ajili ya TB tu, hata baadhi ya magonjwa mengine ambayo yanaweza kupatikana kupitia maziwa ambayo hayajafanya nini, hayajachemshwa. Njia nyingine ya kuweza kupata TB, hizi njia mbili ni njia ndogo ndogo sana, lakini zinaweza zikakusababishia upate TB. Njia nyingine ya kuweza kupata TB ni kwa kula nyama ya ndege isiyoiva vizuri. Mjimanyi jojolo? Mwimanyi? Ehe. Sasa huwa tuna tabia ya sisi tunaoenda kutega hawa ndege, wengine tunatega kwa wavu kabisa. Tunawasaka, wanajaa kwenye wavu, tunajaza kwenye vindoo, tunapita kuuza. Na sisi tunaonunua tunakuta wamechomekwa kwenye vimishkaki hivi. Sijui watano watano, jelo eh? Aha, sawa. Jelo. Wale tukiwachukua, narudia tena, wale tukiwachukua tunapofika nyumbani hatuwapiki na wakaiva, hatuwachomi na wakaiva. Unakuta tu wanababuliwa babuliwa, kutiwa chumvi, kulia ugali. Na hatujui kuwa wale ndege wengine wanatembea na wadudu wa TB.
Ni hamjawahi kukuta mapolini huko unakuta ndege mwenyewe amekufa tu mwenyewe?
Wengi tu.
Hamjawahi kukuta ndege wana mafua, kuku wana mafua? Hayapo hayo.
Yapo ndio nini hadi wanyama pori hao.
Sasa unajua yale kile kifo chake kimesababishwa na nini? Mafua yake yanasababishwa na nini? Hatujui. Kwa hiyo ni vema, na tena wengine tuna tabia ambayo mimi sijui niisemeje. Unakuta ndege amekufa labda Kwale nini, unasema la, ile bahati yangu kweli. Unamchukua unaenda kumpika nyumbani. Sasa hujui kilichomuua kitu gani. Kwa hiyo tunapochukua vitu kama hivyo tuhakikishe tunapika vinaiva vizuri. Faida ya kupika na kuiva vizuri, manake unaua vijidudu ambavyo vilikuwepo kwenye yule mnyama au kwenye yule ndege, ambavyo ukila wewe unaweza ukapata madhara, na madhara yake sio lazima uyapate sasa hivi. Kuna madhara mengine yanaenda taratibu, baada ya wiki mbili tatu, mwaka, ndio unaanza kuona dalili za magonjwa mbalimbali, na ukaanza kushangaa kuwa pengine dalili hizi, homa hii imenipata wapi? Kumbe kwa ajili ya ndege uliokula mwaka jana, kwa ajili ya ndege uliokula wiki mbili zilizopita. Sijui nimeeleweka jamani? Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo unaweza ukapata maambukizi ya TB. Lakini njia mama na njia kubwa ni njia ya hewa, kwa sababu sisi sote tunategemea kuishi kwa kuvuta hewa. Mtu akiumwa hapa apumui vizuri, tunakimbizana hospitali ya wilaya, yaani mwekeni oksijeni huyo, hewa. Kwa hiyo hakuna asiyetegemea hewa hapa, si ndio jamani? Au akina mama, kuna wengine wanaishi hawavuti hewa. Wote tunategemea kuvuta hewa, si ndio eh? Sawa. Sasa na TB zipo za aina mbili. Kuna TB ya mapafu na kuna TB nje ya mapafu. Narudia tena, TB zipo za aina mbili. Kuna TB ya mapafu na kuna TB nje ya mapafu. Naposema mapafu wote tunaelewa, si ndio jamani eh? Mapafu ndio kila kitu kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo yale yanaweza kashambuliwa. Na TB hii ya mapafu ndio TB mbaya sana na ndio inaoua kwa haraka sana. TB nje ya mapafu ni ile TB ambayo unaweza kuipata nje ya mapafu. Mfano, tumewahi kusikia mtu anasema ana TB ya mifupa. Tumewahi kusikia kuna watu wanasema ana TB ya ngozi, kuna TB ya utumbo, kuna TB ya kibofu cha mkojo, kuna TB ya nywele. Yaani katika mwili wa binadamu kila eneo lililoumbwa na Mwenyezi Mungu katika mwili wa binadamu lina uwezo wa kupata maambukizi ya TB, kasoro maeneo mawili tu katika mwili wa binadamu ambayo hayana uwezo wa kupata ugonjwa wa TB. Nalo hayo maeneo, eneo la kwanza ni kucha. Kucha ndio haitakuwa na uwezo wa kuambukizwa TB. Eneo la pili ni jino. Jino halina uwezo wa kuambukizwa TB. Lakini maeneo mengine yote yana uwezekano wa kupata maambukizi ya ugonjwa wa TB. Sijui naeleweka jamani eh? Wanya mama mpikene. Iziene. Sasa nafikiri wote tunajua mapanda. Tunaposema hili panda maanake inakuwa na miti kama miwili, si ndio? Ndio haya tunaita mapanda. Na TB ipo kama panda. TB ina matawi mawili. Kuna TB na kuna ugonjwa wa TB. Narudia tena. TB ipo kama panda, yani imekaa hivi. Kuna TB na kuna ugonjwa wa TB. Sasa TB ni nini? Ugonjwa wa TB ni nini? Hapo ndio napotaka sasa, ndugu zanguni Wananjenga, tuweze kufahamu na kuweza kutofautisha. TB, sisi sote tuliokuwepo hapa inawezekana tuna wadudu wa TB.
Yaani tukichukuliwa kupimwa, sawa? Kuna kipimo zamani kilikuwa kinaitwa TST kwa kutumia ngozi. Kile tungepimwa sisi wote hapa, siku ya pili waje waangalie, ingeonekana wachache sana hapa hawana TB, lakini tulio wengi tuna TB. Lakini tunatembea, tunafanya kazi zetu na tusikii homa ya aina yoyote. Ugonjwa wa TB manake kuwa tayari ulikuwa na vimelea au wadudu wa TB. Tayari mwili umepigana, kinga ya mwili imepambana kuwadhibiti wale wadudu wa TB wasilete madhara. Imefika hatua mwili umeshindwa, kinga imeshindwa. Na kinga inaposhindwa sasa, mwili unapiga kelele, na mwili unapopiga kelele hutaisikia sauti, bali utaanza kuona dalili. Zile dalili ndio kelele ya mwili, kuwa sasa mwili umeshindwa kupambana na hao wadudu, unaomba majeshi ya kukodiwa toka nje ili yaje ndani ya mwili yasaidiane na kinga yako ya mwili, ili mwisho wa siku yule mdudu TB aweze kufanya nini? Nasimama vizuri, lakini napata shida ya uti huu wa mgongo kila siku ya maumivu yanakuwepo. Mwisho wa siku naanza kukunja mgongo, kuwa kama nakuwa na kibiongo hivi. Kwa hiyo kuna TB za namna hiyo. Sijui naeleweka jamani? Hizo ni baadhi ya dalili chache kwa watu wazima. Sasa tuje kwa hao watoto wetu. Hawa nitaongea kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu kwanza ni taifa ambalo tunalitegemea kesho. Na moja madhara ya TB ni kudumaza akili. Sawa eh? Kwa hiyo anapokuwa katika utu uzima, hatujamharakia katika matibabu, anapoenda shuleni uwezo wake wa kiakili darasani unakuwa si mzuri. Tunaanza kusema huyu mtoto wangu vipi? Mtoto wangu vipi? Kumbe sababisho ni sisi wazazi tuliacha kuzigundua dalili ndogo ndogo alizokuwa nazo mwanzo mpaka zimepelekea huyu mtoto akadumaa kiakili. Dalili ya kwanza, huyu mtoto huyu nitahitaji kikohozi sio cha kawaida. Nasikia mama? Halo. Mpikene? Ehe. Dalili ya kwanza kwa watoto ni kama ya watu wazima, ni kukohoa kwa wiki mbili au zaidi. Lakini mimi ninasema kukohoa kwa aina yoyote. Dalili ya pili kwa watoto ni homa za mara kwa mara. Kila baada ya wiki mbili upo zahanati. Kila baada ya wiki mbili mara Mbesa. Sio kila baada, yani kwa mwezi unaweza kuwa umeenda zahanati au kwenye maduka ya dawa zaidi ya mara mbili au mara tatu. Ukiona mtoto wa namna hiyo, anza kutia mashaka kuwa inawezekana akawa na nini? Na TB. Dalili nyingine kwa watoto ni kutoongezeka uzito. Kila unapompeleka kliniki kilo 6. Kila unapompeleka kliniki kilo 6. Mwezi wa kwanza kilo 6, mwezi wa pili kilo 6, mwezi wa saba kilo 6. Unabaki tu kusema mwanangu huyu lishe hiyo ndo natengeneza, lakini haongezeki. Anza kuweka mashaka kutoongezeka huku inawezekana ikawa ni TB, na hapa wapo watoto wa namna hiyo. Eti wazazi wenzangu.
Wengi.
Sijawasikia eh?
Wengi. One chintu kamu.
Manake wengi. Na ndio maana kuna kadi zilikuwa zinachambuliwa hapa kwa ajili ya kuyatafuta hayo. Mmenyang'anywa kadi hapa sasa hivi eh? Ehe. Lakini kwa watoto hawa dalili nyingine ni ile hali ya uzito kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Leo kilo 7, mwezi unaokuja kilo 6.5, mwezi unaokuja 6.25, mwezi unaokuja 5. Yaani sasa sijui mlima Kitonga au sijui namna gani. Maka vinaenda shuka panda shuka panda shuka. Ukiona namna hiyo, anza kutia mashaka kuwa uzito huu wa mwanangu wa kupanda shuka panda shuka na lishe tunatengeneza, inawezekana ikawa ni nini? TB. Dalili nyingine kwa watoto wadogo ni kulialia bila sababu. Kulialia bila sababu. Mchana huu mnacheza naye vizuri, ikifika usiku mmeingia kulala, anaanza atakaoanza kulia huo mpaka kuna kucha. Jogoo anawika na yeye ndo anatulia kwanza usingizi. Kwa hiyo wewe asubuhi ulikuwa shambani, umerudi jioni, usiku umekesha kumbembeleza mtoto, Asubuhi yeye unamwacha analala, na wewe inabidi uende shambani. Kwa hiyo nkagona. Sijui naeleweka jamani? Na tulivyo sisi wananchi wa wenzangu wa Tunduru, kishaona mtoto analialia usiku, tunamkimbizia kwa waganga wa tiba asili. Na tukifika kwa waganga wa tiba asili, tunaambiwa huyu mtoto analia hakupewa jina la babu yake. Hayapo hayo wazee wenzangu? Hakupewa jina la bibi yake.
Au anakataa jina,
Na nyinyi mkiangalia kweli babu yake anaitwa Saidi, nyinyi mmempa Salum. Kwa hiyo mnaanza kumpa kule kule kwa mganga kule che Saidi.
au anakataa jina la babu yake.
Ehe, alitaki.
Halitaki.
Sijui tunaelewana hapo? Hamjampa jina la babu yake au analikataa jina la nani?
Baba
Ameona linamzidi kubwa. Lakini mkirudi nyumbani mnampa jina hilo au mnalitoa jina hilo, mchezo unabaki kuwa ni ule ule. Mtoto hatulii mbele ya kumpa hayo majina yote na kumnyang'anya majina yote. Mnarudi tena kwa mtaalamu, anaambia kinachoendelea saa hizi huyu mtoto anawaona wachawi usiku, nyinyi watu wazima sio rahisi kuwaona, huyu ni malaika. Hayapo hayo.
yapo.
Kwa hiyo mnapewa dawa pale, nenda katikati ya mlango, njia panda, saa 6 za usiku umuogeshe, sijui ufanyeje. Mimi nayajua kwa sababu na mimi ni mtaalamu pia. Tunavyofanya huko. Na tunatoa ilizi zile nyingine nikiwaambia tunawekaga vitu gani mule, kwanza msije mkashindwa kwenda kwa waganga bure, tuyaachie hapo hapo. Mimi nawaambieni ukweli kwa sababu kuna mtoto mmoja siku moja alifungwa kamba, ile kamba ina madhehebu mengine tofauti sana. Sasa mtoto anaumwa kila siku, anaumwa kila siku, anaumwa kila siku. Kuja kwangu kuangalia naambia, we toa hii. Aliyokuwekea kamba hii na yeye hajui. Ila alitaka kupige tu hela, apate mboga, siku ziende. Kwa hiyo tunapoona watoto wa namna hii wanalialia bila sababu, tusikimbie kwa waganga wa tiba asili, tukimbilie hospitali kwanza. Sijui naeleweka hapo? Sio kama ninawakataa waganga wa tiba asili, na ndio maana serikali kupitia Wizara ya Afya imeweka kitengo maalum cha tiba asili, na mimi mwenyewe naongea hapa ndio mratibu wa tiba asili, ndio ninaowasimamia waganga wa tiba asili na kuhalalisha upataji wa vyeti vyao, leseni zao, kama wana sifa au hawana sifa. Na sasa hivi kuna kitu kinaitwa tiba jumuishi, kuwa tiba ya kisasa na tiba ya asili vinakaa pamoja, na tumeshaanza na baadhi ya hospitali kubwa chache Tanzania, na kuna dawa za tiba asili 9 zimethibitishwa kutumika katika hospitali zetu. Wataalamu wamezithibitisha kabisa kuwa joka huu unafaa kutibu kitu fulani, unaboreshwa kitaalamu, kaa hapo. Kwa hiyo tiba asili ipo kisheria kabisa, na ni wataalamu ambao tunawategemea sana. Na mimi binafsi huwa nawaita wataalamu wa tiba asili ni watafiti wa dawa. Wao ndio wanaozijua dawa, sisi wengine tuna kopi. Sijui nimeeleweka? Na ndio maana tunasema mganga wa tiba asili anapokuwa na mgonjwa asimzuie mgonjwa anaotumia dawa za hospitali kutumia dawa zetu. Yeye kama amepata mgonjwa wa VVU amwache dawa zake anywe, lakini na dawa zetu za hospitali na dawa zake za tiba asili ziendelee. Kwa hiyo tunatibu kizungu, tunatibu kiasili. Sijui naeleweka hapo jamani? Msije mkasema bwana yule alikuja hapa anasema waganga hawafai. Gari sije kapata pancha hii. Tunaelewana jamani? Toto makuzi duni. Makuzi duni. Ninapozungumza makuzi duni, kuwa mtoto ana mwaka mmoja hasimami. Mtoto ana miaka 2 hatambai. Mtoto ana miaka 3 hata mama au baba hawezi kusema. Mtoto ana miaka 4 toka akikuangalia na kushangaa utafikiri ameona sijui jini au nambiana, anashangaa tu. Watoto hao hawapo jamani? Hawapo. Lakini bado yale yale tunakimbilia kwa waganga wa tiba asili. Tunafunga ilizi kwenye miguu, tunawekeana mikononi, na mbaya zaidi wengine wanafungwa mpaka kiunoni. Jamani, Ukiona mtoto wa namna hiyo, na wapo mitaani humo, narudia tena, wapo mitaani humo, tunao mtoto yani wenzake wanakimbia, yeye ndo anajifunza kukaa. Wenzake shingo imekaza, yeye shingo toka iliweka hivi kuinua hivi mpaka uchukue mti utegee kama unatega mgomba wa ndizi. Anza kutia mashaka kuwa hii sio kulogwa, hii ni TB. Sijui naeleweka jamani? Sio kulogwa, ni TB. Kwa hiyo tusikimbilie sana kwa waganga wa tiba asili, tuanze kwanza kwenda hospitali ili wataalamu wetu waliokuwepo hospitali baada ya uchunguzi watatuambia shida ipo wapi, mambo mengine yatafuata. Sijui naeleweka hapo? Dalili nyingine kwa watoto ni utapiamlo. Ninapozungumza utapiamlo tunaelewana? Wakina mama, hili swali twende kwa kina mama. Utapiamlo tunauelewa? Wana mama, utapiamlo tunauelewa? Huko wakina mama, utapiamlo tunauelewa au tunaujua utapiamlo? Niambia utapiamlo ni nini? Njoo hapa hapa, mimi nataka usimame hapa tukuone amwaji. Hapa. Hizi dada yetu mama yetu anataka atuambie utapiamlo ni nini? Maana wengine inawezekana hawajui.
Kwa jina naitwa Mariamu Hamisi. Kosa afya ya mlezi ya yule mama. Pili, yule mtoto anakuwa afya yake kwanza anakuwa anavimbiana. Anavimbiana na ukimuona maana yake hata macho yake kuwa huyu maana yake ni mtoto amekosa afya ya mama kwa malezi bora kwa mama. Anakuwa yule mtoto mwingine ukimkuta anakondeana. Anakonda, nywele zake zinakuwa nyekundu, kuwa labda kuna ugonjwa fulani ambao uliompata. Hali nyingine yule mtoto manake anakosa hali ya kula. Kula kule manake atoshelezi ulaji wa chakula. Kwa hiyo manake tukimwona yule mtoto pengeza mbani, mboni huyu mtoto mboni hali yake iko hivi, hatujui kama kuna nini. Manake kama dalili ya kwanza ya kukosa yule mtoto tapia mlo, mimi ninavyojua lakini ndio labda dalili yake waga inakuwa hivi.
Jamani, tusiondoke. Tumemsikia mama? Tumemsikia? Apewe zawadi asipewe zawadi? Apewe zawadi asipewe zawadi? Ngoja nimpe kiatu changu hiki. Apewe? Haya, mimi nampa hii hapa. Atitejengaika. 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 Haya, haya, haya.
Asante, asante.
Naitwa John Pius Mtanga, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Njenga. Ni ukweli kwamba kwanza napenda kuishukuru serikali kwa kupanga utaratibu wa kuja kuchunguza homa mbadala ambazo zinafanyika mara kwa mara katika kijiji hiki hapa. Kuna changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza kupitia homa za ukoma wa macho pamoja na hali ya TB. Lakini pia homa hizi zimekuwa za muda mrefu katika kijiji hiki hapa, na hizi changamoto zinatokea tokea mara kwa mara. Lakini pia nataka tuishukuru serikali, bado wataalamu wanazidi kututembelea mara kwa mara kuja kuangalia hizo changamoto. Na mapokeo wananchi baada ya kuyapokea mapokeo walihamasika na wameshafika kupata hizo tiba kwa asilimia angalau 75 kulingana na hali ya ugonjwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo ombi langu kubwa katika kijiji hiki hapa ni kupenda kutembea mara kwa mara kuangalia, lakini pia kutoa huduma zile ambazo za kimsingi wale wagonjwa ambao hawana uwezo wa kwenda hospitali kubwa kwa kupasuliwa hayo macho au kufanyeje. Lakini tunaomba serikali iwaletee huduma hapa hapa kijijini petu, kwa sababu tuna zahanati ambayo inajitegemea yenyewe kupitia kijiji cha Njenga.
Leo tunazungumzia swala zima la elimu ya kifua kikuu na ukoma. Pengine wewe kama mwenyekiti, elimu hii kwa wale ambao labda hawapo, hawajahudhuria hii leo, pengine sasa wewe wito wako ni upi kwa wao ambao hawajapata elimu hii?
Hao ambao bado walipata elimu kwa leo, nategemea tutakuwa na mkutano wa hadhara lengo tuweze kufikisha ujumbe, kwa sababu naamini wameshindwa kupata elimu leo, wapo katika mazingira tofauti tofauti, wakiwa mashambani huko wanajitafutia mariziki, hasa kwa nyakati zilizokuja huduma hizi hapa ni kipindi cha kifuku. Kwa hiyo waliokuwa wengi wako mashambani katika hali ya kujitafutia riziki.
Kwa hiyo naamini kabisa utakaofika mahala ambapo nitapata fursa, hasa mwezi wa 4 watu watakuwa wamerudi, nitafanya mkutano wa hadhara kufikisha ujumbe kwa wananchi wote, lengo huduma iweze kuendelea.
Rosemary Michael Malia ni muuguzi zahanati ya Njenga. Nipo kama msimamizi wa kituo hiki cha Njenga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mganga mkuu wilaya kwa kuleta zoezi hili la kuhusiana na kifua kikuu na ukoma. Wananchi wamejitokeza kwa wingi na wamepata elimu kuhusiana na kifua kikuu, kuhusiana na elimu kuhusiana na kifua kikuu na ukoma. Hivyo naamini watakapopata dalili zozote kuhusiana na kifua kikuu na ukoma, watawahi kwenye kituo cha afya kuja kupata ushauri na matibabu. Hivyo hawatakimbilia tena kwenda kwa waganga. Napenda kuwashukuruni wote na wananchi wote wa Njenga kwa ujumla. Asanteni.
Pengine wito wako ni upi sasa hata kwa wale ambao leo hawakupata nafasi ya kupata elimu hii, inaweza ikawafikia vipi pia ukitoa wito?
Naamini wote waliofika hapa wataenda kuwa walimu kwa wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Wataenda kupata maelekezo kwa wenzao na naamini wataweza kufika katika kituo chetu cha kutolea huduma hapa zahanati ya Njenga.
Naitwa Dr. Mkasange Kiongole, mratibu wa TB na ukoma katika wilaya ya Tunduru. Leo tupo katika kijiji cha Njenga kwa ajili ya kuendeleza zoezi la kampeni zetu za utoaji wa elimu ya kifua kikuu na ukoma na uchunguzi kwa wale wote wenye dalili za TB na za ukoma pia, ambalo ni zoezi lililoasisiwa na mganga ofisi mganga mkuu wa wilaya chini ya usimamizi wa kitengo cha TB na ukoma. Ninawashukuru wananchi wa Njenga wamejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza nini elimu tunayoitoa kuhusiana na TB, lakini pia wamejitokeza kwa wingi ambao walioonyesha dalili za ugonjwa wa kifua kikuu na kuchukuliwa sampuli. Hii inamaanisha tayari wananchi wameshaanza kuwa na uelewa mkubwa juu ya thamani ya afya zao. Kwa hiyo wito wangu kama mratibu wa TB na ukoma wa wilaya kuwa watu tuendelee kujitokeza kwa wingi tunapopata hizi changamoto au kuwa na dalili zinazoashiria kuwa inawezekana ukawa ni ugonjwa wa kifua kikuu, lakini sio kifua kikuu tu, hata baadhi ya magonjwa mengine, na tukaacha ile dhana ya kukimbilia kwa waganga wa tiba asili kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Lakini pia ningetoa wito kwa waganga wa tiba asili waache kukumbatia wagonjwa, na hasa yale magonjwa ambayo wanajua hawana uwezo nayo, wao wanaendelea kukaa nayo. Watoe rufaa kwa wagonjwa wote ambao wanaona wanastahili kuja hospitali au kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata uchunguzi na matibabu zaidi. Na wananchi wajue huduma hii ya TB na ukoma ni huduma ambayo inatolewa bure kuanzia uchunguzi wake mpaka matibabu yake. Gharama zote zinakuwa ni za serikali. Kwa hiyo mtu asiogope kuja hospitali kuja kufanyiwa uchunguzi na akishabainika akafikiria kuwa kutakuwa na gharama zozote juu ya matibabu. Gharama zote ni za serikali.